Wacheni kuhara mapema.
Nani?
Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa.
Nitakutandika makofi kabisa.
Mambo bado. Siasa bado.
Wewe ni mkora.
Sasa mnasema hii. Na siku tukianza siasa yenyewe, si mutakimbia?
Don't bring nonsense to me.
Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima?
I can call you any name I want.
Sijui wamerogwa na nani.
Wewe ndo kakope huko ulikuwa umekopa.
Apostle, I'm on my way to Kisumu, so napanga kupitia hapo kwako nipumzike ndio niendelee.
Ulale huku.
Si ndio? Kwani hiyo pia inakushtua?
Blanketi beba yako usinisumbue.
Tutajifunika ile uko nayo, hiyo haina shida Jemo.
Ukuje umetayarisha uso.
Haya.
Ukuje makofi.
Ni nini sasa Maina? Mimi nakujia shelter, sio kichapo.
Nitakutandika makofi kabisa.
Kwani wewe unapiga tu mtu makofi hata bila makosa?
Wewe ni mkora.
Wewe ndio mkora by the way.
Hakuna.
Ama unaogopa ati nitakudai ile deni yangu?
Sijapata kitu.
Alafu mbona unaniita mkora wakati hata mimi sijakudanganya hata once?
Unapea wasichana pesa. Unakula miraa.
Continue.
Unaenda disco.
Alafu tunatafuta pesa ya nini kama sio kuenjoy life huku nje?
Hii pesa ni kitu mzuri.
By the way, umefanya vizuri sana kunikumbusha. Niwekee pesa yangu nitapitia nikikuja huko. Hope umeleta za kutosha kutoka bank.
Umeleta 200 hii.
Apostle, hiyo ni thao na imeandikwa nini hapo kando? Hebu soma.
Imeandikwa nini hapa?
Mimi sioni vizuri, si wewe ndio uko nayo? Hebu tusomee.
20 million. Eh?
Unasema nini wewe?
20 million.
Bas, sasa mambo iko sawa kabisa. Hope utaniwekea ka interest kidogo, si unajua we ni mtu wangu.
Pesa ni sabuni ya roho.
Hapo umesema ukweli, inafaa aniongezee ka kitu at least nilipe ile fuliza nilikopa last month.
Ulikuwa napuliza ndio ukule nyama.
Imagine pesa niko nayo haiwezi tosha nyama, ama 50 bob naweza fanyia nayo nini?
Sasa unaweza tu kuchukua mutura ukatakate uweke kwa sukuma.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Apostle, hiyo ni matusi walai. Unaongea hivyo na hata we nilikuona na cabbage kubwa juzi ukitoka soko.
Sasa mimi ni shida hapa tu, toka fire, toka fire, alafu siwezi kununua nyama kilo moja mpaka quarter.
Wewe na mimi tuko tu sawa, wote hatuna pesa.
Nani?
Wachana na hiyo Maina. Sijui kama umesikia tuko na adventure next week, sijui utatembea na nini.
Tutakuja na mabuzi, tutachoma hapo nyama.
Hapo sasa Jemo. Hiyo naona itaweza cause tuko wengi, lazima tujipange ndio tusihangaike huko.
Hata ikiwezekana nitakuja na ng'ombe tuchemshe. Kama tusipomaliza kukula tubebe.
Nataka kusikia vitu kama hiyo. In fact, kichwa ni mimi ndio nitabeba.
Ni ya kukula, si matanga.
Sasa ukianza kuongea hivyo nitakuwa aje? Na hata we unajua tu sina pesa vizuri.
Wewe ndo kakope huko ulikuwa umekopa.
Apostle, sifanyangi hivyo kwa kupenda, ni vile situation inaniforce na watu mko na madeni yangu hamunilipi haraka.
Kama roho yako ni ya kukopa, kwenda ukope.
Kama ni hivyo si unilipe pesa yangu tuachane tu mapema.
Don't bring nonsense to me.
Apostle, tulia. Kuna kafomu mahali nategea kaivane. Mambo ikienda sawa nitaomoka hadi ushangae.
Uongo, uongo.
Sasa Omosh na wewe umetokea wapi? Ona sasa umeharibu deal.
You want to lie me?
Sio hivyo Apostle, si hata wewe unajua siwezi kufanyia hivyo. Ni Omosh tu anapenda jokes.
You are a liar.
Maina, kama ni kuninyima tu we sema, hakuna haja ya kuniita hizo majina zako.
I can call you any name I want. I can call you any name I want.
Wewe hata sioni ukinisaidia, wacha nisonge pande hii, nimesikia siasa ya 2027 imeanza.
Wacheni kuhara mapema. Siasa bado.
Kama siyo siasa, hizi rali zote ni za nini?
Sasa munasema hii. Na siku tukianza siasa yenyewe, si mutakimbia?
Hizi mama yako.
Ai. Ai, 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 ai.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tuko tu hapa tunawaangalia kwa TV, tunaelewa kitu kinaendelea.
Nyinyi mkiona tumeanza siasa?
Tena vizuri sana. Ama unadhani hatujui venye siasa inakaa?
Mambo bado.
What? What did you say?
Siasa bado.
Kwani Uncle Sam, hii yenye unafanya saa hii inaitwa aje?
Hii ni mambo ya maendeleo.
Na lie. God have mercy upon us.
Yaani Willy unatuchukua aje? Ama unaona hatuelewi kitu inaendelea hapa?
Bado tunapangana na kazi.
Look at this.
Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale.
Na si hata mi nasikia watu wakisema ati mmefungulia mambo ya 2027.
Sasa mi nashangaa.
Unashangaa nini na hata hiyo mambo wanasema inaonekana tu waziwazi?
Hawa watu wametembelewa na shetani.
What?
Wametembelewa na shetani.
Kwa hivyo wewe unaonelea aje?
Washindwe kabisa.
Na kwani ni akina nani hawa? Sisi tunasikia tu rumors.
Sijui watermelon.
Ako sawa kabisa.
Ewe.
Huyo ako na experience kukushinda, so anajua kitu anasema.
Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima?
Yes.
Kwani wewe ulisikia lini ati kichwa yake ilienda mteja?
Wakati Mungu alisambaratisha hiyo mpango, walichanganyikiwa.
Hiyo ni uongo.
Kwani hamjui?
Anyway, kitu inanishtua saa hii ni hizi early campaigns na venye bado 2027 iko mbali.
Musikuwe na wasiwasi.
Willy, wewe uko sure na kitu unasema?
Kabisa.
Hizo zako ni kelele cause watu saa hii wako mbioni kujipanga kung'ang'ania hiyo kitu.
Mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha.
Alafu sijui kama ulisikia vile mmepewa shocking nicknames.
Ati sisi ni manabii.
Exactly. Hapo pia mi naona aligonga ndipo.
Wao ni wakuhani wakuu wa uongo.
Nani?
Wanasema uongo asubuhi, wanasema uongo jioni, wanasema uongo mchana, wanasema uongo usiku, wanasema uongo jana, wanasema uongo leo, kesho na hata milele.
Na pia ukumbuke mlima inajipanga waone watakuwa aje 2027.
Hiyo mlima imeteleza na itateleza milele.
Hapo mi sitaki kuwadanganya cause mtashtuka. Lazima muungane Kenya mzima ndio muweze kuhakikisha nchi inasonga mbele vizuri.
Mnatupatia lecture kama nani?
Lazima tu niwapee lecture cause mimi ndio voter ala.
Bure kabisa.
Na sasa ukisema mimi na hawa competitors wako utasema nini? Cause wako capable sana.
Wasituletee.
Sio hivyo, ni kujiweka kwa nafasi poa ya kupambana na wenzao kwa debe.
Sijui wamerogwa na nani?
Hakuna cha kurogwa hapo, hata mimi naungana nao kupinga hii maneno inaendelea.
Wewe unapinga kwa sababu gani?
Wewe relax, nitakwambia after 2027, saa hii hapana jali.
Bure kabisa.
Hi guys, thank you very much for coming back. Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. Kama kawaida, we'll be back tomorrow with a brand new one. Thank you very much for always being here, for always coming back. To my returning viewers, I appreciate your support. To my new viewers, we welcome you here. We will be back kama kawaida. We have more entertaining content. We have very good videos in the coming days. So kama kawaida, drop your request in the comment section. We will prepare the next video tukifulfill hizo comment hiyo request yenyu. So thank you very much. I want to remind you that the most important thing ni kuturn on the notification bell so that tukidrop something we unagundua mapema, unakuwa the first one ama unakuwa among the top 10 to view, to comment, to like, to share, and that will be very good. Hapo sina mengi ya kuongezea, ni ku prepare. You wait for the next video.